Je, ni wapi katika Biblia inaonesha juu ya uumbaji wa malaika? Na kipengele cha pili kinahoji hivi: ninaomba kujua kuhusu uasi wa Lusiferi ulikuwaje, na je, hawezi tena kuomba msamaha kwa Mungu ili asamehewe kwa kuwa Mungu ni mwingi wa huruma? Na katika kipengele cha mwisho kinahoji hivi: je, kazi za malaika wema ni zipi? Ndugu mpendwa msikilizaji, maswali haya yameulizwa na wasikilizaji kutoka Jimbo Katoliki la Singida. Ndugu yangu, niseme kwamba kuumbwa kwa malaika hakuelezwi wala hakuonyeshwi waziwazi katika maandiko matakatifu. Hata hivyo, tangu mwanzo katika historia ya wokovu wa wanadamu, malaika wanatokea kama viumbe na wajumbe wa Mungu na watekelezaji waaminifu wa mipango na matakwa ya Mungu Mwenyezi. Malaika wanafanya kazi sambamba na muumba wao kama ilivyo kwa viumbe wengine wote. Malaika wameumbwa kwa ajili ya Kristo, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Rejea katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ile ya kwanza aya ya 16. Kwa hiyo asili ya malaika ni Mungu mwenyewe. Mungu katika kazi yake baada ya kuumba mbingu na dunia na kabla ya kuumba watu aliwaumba malaika. Hivi ndivyo anavyosema Mtakatifu Basili. Mungu alitaka kuwa na wajumbe na watumishi wake mwenyewe. Kwa hiyo akawaumba malaika wengi sana, aliwafanya wazuri sana, wenye akili nyingi na utashi mkubwa. Malaika walijaliwa heri na furaha ya kuona uso mtukufu wa Mungu milele yote. Malaika walijaliwa heri na furaha ya kuona uso mtukufu wa Mungu milele yote. Hivyo malaika waling'aa na kumetameta kwa utukufu. Maisha yao yalikuwa raha mstarehe, hakuna njaa, kiu wala magonjwa. Ilikuwa ni heri ya namna gani hiyo, tukijiuliza sisi wanadamu? Mungu Baba mwema alitaka malaika daima wafurahi pamoja naye, lakini pamoja na uzuri wao, akili zao nyingi na utashi mkubwa, malaika bado walikuwa chini ya mamlaka ya Mungu Mwenyezi. Na hivi iliwapasa siku zote kumsikiliza na kumtii muumba wao aliye asili ya vitu vyote mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndugu mpendwa msikilizaji, sasa tukija katika kipengele cha pili ambacho kinahoji, ninaomba kujua kuhusu uasi wa Lusiferi ulikuwaje, na je, hawezi tena kuomba msamaha kwa Mungu ili asamehewe kwa kuwa Mungu ni mwingi wa huruma? Ndugu mpendwa msikilizaji, Mama Kanisa anatufundisha kwamba mwanzoni shetani alikuwa malaika mwema, kwa sababu Mungu aliwaumba malaika wote wema. Lakini Lusiferi na malaika wenzake walimwasi Mungu na kugeukia uovu kwa sababu ya ukaidi, kiburi na majivuno yao. Ndugu mpendwa msikilizaji, tukumbuke kwamba kiburi ni chukizo kwa Bwana, kama tunavyosoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 10 aya ya 7. Mungu alitaka kuona kama kweli malaika wote ni watii na wanastahili kushiriki heri na furaha ya mbinguni. Aliwajaribu malaika kwa kuwapa amri kwamba imewapasa kumtumikia na kumtii Mungu tu siku zote za maisha yao. Ndugu mpendwa msikilizaji, malaika iliwapasa kushinda katika jaribio hilo ili waendelee kushiriki heri ya milele mbinguni pamoja na muumba wao. Malaika wengi walitii na kushinda katika jaribio hilo walilopewa na Mungu Mwenyezi. Lakini malaika wengine walishindwa kumtii Mungu. Ndipo hapo malaika mmoja jina lake Lusiferi, maana yake mchukua mwanga, alianza kujigamba kwa majivuno na kusema, sisi pia ni wakubwa, ni wazuri sana, tuna akili nyingi na uwezo mkubwa. Kwa sababu gani tumtumikie Mungu tu siku zote? Mimi, yaani Lusiferi, sitaki kamwe kumtii Mungu. Maneno hayo ya Lusiferi vilizua na yalikuwa kwamba ni kufuru kubwa isiyo kifani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kiburi na majivuno ya Lusiferi vilizua uasi mkubwa miongoni mwa malaika. Malaika wengine wengi walimunga mkono Lusiferi, wakaingia katika njia ya upotevu. Eti viumbe tu wa Mungu wanataka kushindana na muumba wao. Kwa kweli lilikuwa ni jambo la ajabu ambalo lilifanya Lusiferi na wenzake waliokataa kumtii Mungu, yaani walimkosea Mungu sana, wakajiletea mauti milele. Kweli Mungu hafanyiwi dhihaka, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Rejea katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 6 aya ya 7. Ndugu mpendwa msikilizaji, swali jingine linalohoji, je, uwezekano wa Lusiferi na wenzake kutubu na kusamehewa na Mungu upo? Ndugu yangu, wala tusihangaike kwa swali hilo, kwa sababu uwezekano huo haupo tena. Shetani hana tena nafasi ya kutubu na kuomba msamaha. Hii ni kutokana na hali yake mwenyewe, yaani shetani yeye aliumbwa tofauti na sisi binadamu, kwa sababu yeye ni roho tu, na zaidi sana aliumbwa na utashi mkubwa kabisa. Kwa hiyo anapomwasi Mungu na kukosa utii, maana yake anachagua mauti badala ya uzima. Ndugu mpendwa msikilizaji, nafasi ya kuomba msamaha kwa Mungu na kufanya toba kwa shetani haikuwepo, haipo na kamwe haitakuwepo. Ndio kusema kuwa kwa shetani hata kama kuna hukumu ya mwisho, vile Petro anavyotuambia, malaika walipotenda dhambi Mungu hakuwahurumia, bali aliwatupa katika moto wa Jehanamu ambako wamefungwa wakingojea siku ile ya hukumu. Rejea katika waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya 2 aya ya 4. Bado kwa shetani hukumu hiyo itawapeleka motoni kwa milele na milele. Ndugu mpendwa msikilizaji, kumbe malaika wema ambao ni watii na wanyenyekevu walishangazwa na kusikitishwa sana na dharau na kufuru iliyoonyeshwa na Lusiferi na wenzake. Mkuu wa malaika wema Mikaeli hakukubaliana kabisa na kufuru hiyo ya malaika hao waovu. Kwa ujasiri mkubwa alijitokeza na kuuliza, nani sawa na Mungu? Hii ndiyo maana ya jina Mikaeli. Malaika wema kwa moyo mmoja walijibu, hakuna aliye sawa na Mungu. Hapo yakaanza mapigano makali sana kati ya malaika wema wakiongozwa na Mikaeli kwa upande mmoja na malaika wabaya kwa upande wa pili chini ya uongozi wa Lusiferi. Ndugu mpendwa msikilizaji, katika mapambano hayo Lusiferi na jeshi lake walipigwa na kushindwa vibaya sana. Mungu aliwaadhibu malaika wabaya kwa kuwatupa kwenye ziwa la moto. Mtakatifu Petro anathibitisha kwamba malaika walipotenda dhambi Mungu hakuwahurumia, bali aliwatupa katika moto wa Jehanamu ambako wamefungwa wakingojea siku ile ya hukumu. Rejea katika waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya 2 aya ya 4. Ndugu mpendwa msikilizaji, adhabu kubwa na inayoumiza sana kwa malaika wabaya ni kwamba wametengwa milele na Mungu. Hawana tumaini tena la kufurahia uso mtukufu wa Mungu Mwenyezi. Ndugu mpendwa msikilizaji, malaika wabaya wanaitwa pepo wabaya au mashetani. Wao ni maadui wakubwa wa Mungu na wa wanadamu. Ni wapinzani wa kazi nzima ya ukombozi. Wanamchukia Mungu na wanatuchukia sisi watoto wa Mungu. Kwa hiyo wanafanya kila jitihada ili watudhuru kimwili na kiroho. Rejea katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya 5 aya ya 8. Ndugu mpendwa msikilizaji, sasa tujiulize katika kipengele cha nyongeza, je, kazi za malaika wema ni zipi? Ndugu mpendwa msikilizaji, ni mtilafu kazi za malaika wema. Mwandishi wa waraka kwa Waibrania anatuambia malaika ni roho tupu wanaomtumikia Mungu, na Mungu huwatuma wawasaidie wale watakaopokea ukombozi. Rejea katika waraka kwa Waibrania sura ile ya 1 aya 14. Lakini pia mzaburi naye anatuambia hivi: maana Mungu ataamuru malaika wake wakulinde popote uendapo. Rejea katika Zaburi ya 91 aya ya 11. Ndugu mpendwa msikilizaji, malaika wema ni wajumbe waaminifu wa Mungu. Mbinguni wanamwona Mungu, wanamwabudu, wanamsifu na kumtukuza usiku na mchana. Wanampenda na kumtii Muumba wao kwa furaha kubwa. Malaika wema wanatupenda sana sisi wanadamu na kutusaidia kimwili na kiroho. Kuhusiana na kazi za malaika wema ni nyingi, na hivyo naomba niweze kutaja japo chache kadiri inavyothibitishwa na maandiko matakatifu. Kwanza ni kutulinda sisi wanadamu. Huko mbinguni malaika wanamwona Mungu uso kwa uso. Wakitazama hapa duniani wanatuona sisi wanadamu dhaifu, kwa sababu Mungu anatupenda sana. Amempa kila mmoja wetu malaika wa kumwongoza na kumlinda usiku na mchana. Nasoma: maana Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde popote uendapo, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu jiweni. Rejea katika Zaburi ya 91 aya ile ya 11 mpaka ya 12. Hao ndio malaika walinzi. Kwa hiyo kazi mojawapo ya malaika wema ni kuwalinda binadamu. Malaika mlinzi humlinda na kumwombea mtu tangu kuzaliwa mpaka kufa. Rejea katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 356. Tunapolala usingizi, malaika mlinzi daima yupo macho kutulinda. Tunaposafiri, tukiwa kazini, michezoni, masomoni, mezani, malaika mlinzi yupo pamoja na sisi daima. Katika huzuni na furaha, taabu na raha, katika kila hali tunayokuwa nayo, malaika mlinzi anakuwa pamoja na sisi. Hatuwezi kumwona kwa macho yetu ya kawaida kwa sababu yeye ni roho tupu, hana mwili. Malaika mlinzi hutulinda dhidi ya hatari zote za kimwili na kiroho. Hutuepusha tusinaswe katika hila za shetani ambaye anafanya kila awezalo ili tusiangamie. Ndugu mpendwa msikilizaji, hivyo malaika mlinzi anatulinda dhidi ya hila za shetani ambazo daima ni kutufanya sisi wanadamu tuangamie. Hutushauri katika mioyo yetu ili tuweze kutenda daima yaliyo mema. Tunapokosa, malaika walinzi hutushauri na kutuongoza ili tutubu na kuungama dhambi zetu mara tu tunapotenda dhambi. Ndugu mpendwa msikilizaji, malaika mlinzi ndiye rafiki amini, anatupenda, anatuongoza, anatuombea na kutulinda mwili na roho. Tumsikilize daima, tumfuate mashauri na maongozi yake, kwa sababu yeye hawezi kutudanganya wala kutupotosha. Kanisa Katoliki huadhimisha sikukuu ya malaika walinzi kila mwaka Oktoba 2. Ndugu mpendwa msikilizaji, siku hiyo tunaikumbuka na kuitukuza kwa namna ya pekee kazi kubwa inayofanywa na Mungu kwa njia ya malaika walinzi. Tunamshukuru Mungu kwa hekima yake kuu na upendo wake kwetu hata akatuwekea malaika wa kutulinda. Tunasema asante sana Baba mwema katika siku hiyo ya tarehe 2 mwezi Oktoba. Ndugu mpendwa msikilizaji, kazi ya pili ya malaika wema ni kuwaombea watu. Malaika wa mbinguni wanatuombea kwa Mungu ili nasi tupate kufikia heri ya mbinguni. Malaika ambao ni viumbe wa Mungu wanatupenda sisi kwa sababu Mungu mwenyewe anatupenda sana. Siku zote wanatuombea mbele ya Mungu, wanachukua sala, maombi na sadaka zetu za kila siku na kuzipeleka mbele ya kiti cha huruma cha Mungu. Kwa sababu wao ni watakatifu na marafiki wa Mungu, Mungu anawasikiliza na kupokea maombi yao kwa ajili yetu. Kazi ya tatu ya malaika wema ni kumsifu Mungu. Nabii Isaya anatuambia, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Rejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya 3. Mzaburi naye anatuambia, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote. Rejea katika Zaburi ya 148 aya 2. Malaika wanatangaza ukuu na utukufu wa Mungu. Mbinguni makundi ya malaika yanazunguka kiti cha enzi, wanamwimbia Mungu nyimbo za sifa na shangwe, kama tunavyoelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Asifiwe Bwana, ukombozi, utukufu na nguvu ni mali yake Mungu wetu. Rejea katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 19 aya ya 1. Enzi na ukuu wa Mungu ni kubwa hivi hata malaika kwa hiari na uhuru wao wanajiona wanawajibika kumsifu na kumtukuza Muumba wao usiku na mchana. Malaika wanadhihirisha kwetu ukuu na enzi ya Mungu juu ya viumbe vyote mbinguni na duniani. Wanatuonesha mipango na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu na matukio mbalimbali yanayotusibu maishani. Rejea katika kitabu cha Tobiti sura ile ya 5 aya sura ile ya 5 na sura ile ya 12. Pia kila malaika mwema ni kielelezo cha enzi, uwezo na utukufu wa Mungu mwenyewe. Kila malaika anamtukuza Mungu na kuakisi uzuri na ukamilifu wa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo tunapowaheshimu malaika, tunamheshimu, tunamwabudu na kumtukuza Mungu mwenyewe. Ndugu mpendwa msikilizaji, kazi ya aina ya malaika wema ni watumishi wa Mungu. Malaika ni roho tupu wanaomtumikia Mungu na Mungu huwatuma wawasaidie wale watakaopokea ukombozi. Rejea katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 1 aya 14. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya kwa msichana mmoja aitwaye Maria. Rejea katika Injili kadiri ya Luka sura ile ya kwanza ya 26 mpaka 27. Hivyo malaika ni watumishi wa Mungu. Mungu anawashirikisha na kuwatuma kwa watu mbalimbali katika utekelezaji wa historia ya ukombozi wa wanadamu. Nao malaika wanatekeleza matakatifu kwa makini. Hivyo wanatekeleza majukumu hayo ya pekee wanayopewa kwa uaminifu na furaha kubwa. Tukifuatilia maandiko matakatifu kwa makini, tunaona wazi kuwa malaika wana nafasi ya pekee katika historia ya ukombozi wetu. Mungu anamtuma malaika wake ili amzuie Abrahamu asimchinje Isaka mwanaye wa pekee, na hivyo kutimiza ahadi yake kwa Abrahamu kwamba atakuwa baba wa taifa kubwa. Rejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Lakini pia Waisraeli wanapovuka bahari ya Shamu baada ya kukombolewa kutoka utumwani Misri, wanaongozwa na malaika wa Mungu. Wanapokuwa njiani katika jangwa, malaika wa Mungu yupo pamoja nao akiwaongoza na kuwalinda. Rejea katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 aya 19 na sura ile ya 33 aya ya 2. Kazi ya tano ya malaika wema ni wajumbe na watangazaji wa mafumbo ya wokovu. Ndugu mpendwa msikilizaji, Mungu kwa njia ya wajumbe wake, yaani malaika, anawaita na kuwatuma watu kufanya kazi mbalimbali katika historia ya ukombozi. Kazi ya malaika kama mtayarishaji au kama mtayarishi wa Mungu inaendelea katika Agano Jipya. Malaika Gabrieli alitumwa kwa Zakaria akatangaze kuzaliwa mtangulizi wa Masiha Yohane Mbatizaji. Rejea katika Injili kadiri ya Luka sura ile ya kwanza aya 11 mpaka ya 17. Malaika huyo huyo alikwenda kumpasha habari Maria juu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea katika Injili kadiri ya Luka sura ile ya kwanza aya 26 mpaka 38. Mtoto Yesu anapozaliwa, malaika wanatumwa kwenda kuwapasha habari wachungaji. Rejea katika Injili kadiri ya Luka sura ile ya pili aya 9 mpaka ya 15. Pia Mfalme Herode alipotaka kumwangamiza mtoto Yesu, malaika alitumwa kwa Maria na Yosefu ili wachukue tahadhari kwa mtoto. Rejea katika Injili kadiri ya Mathayo sura ile ya pili aya 13 mpaka 21. Ndugu mpendwa msikilizaji, malaika walitumwa na Mungu kwenda kumhudumia Yesu kule jangwani baada ya kujaribiwa vikali na Ibilisi kwenye bustani ya Getsemani. Rejea katika Injili kadiri ya Mathayo sura ile ya 4 aya 11. Ndugu mpendwa msikilizaji, kwenye bustani ya Getsemani Yesu alipokuwa katika mateso makali hata jasho likamtiririka, malaika alitumwa ili kumfariji Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea katika Injili kadiri ya Luka sura ile ya 22 aya 43. Asubuhi ya Jumapili ya Pasaka, wanawake walipofika kwenye kaburi la Yesu na kuliona lipo wazi, walipigwa na butwaa. Malaika aliwatokea na kuwathibitishia kwamba Yesu amekwisha kufufuka. Rejea katika Injili kadiri ya Luka sura ile ya 24 aya kwanza mpaka ya 7. Lakini pia mitume Petro na Yohane walipotiwa gerezani kwa sababu ya kushuhudia ufufuko wa Bwana Yesu, waliokolewa na malaika wa Mungu kutoka kizimbani walimokuwa. Rejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 aya 19. Kwa hiyo tunawaona wazi jinsi malaika wa Mungu wanavyoshirikishwa kikamilifu katika historia ya wokovu wa binadamu. Na kazi ya sita ya malaika wema ni kwamba Malaika na hukumu ya mwisho. Ndugu yangu, kitabu cha Ufunuo ambacho kinazungumzia habari za matukio ya siku za mwisho kwa njia ya ishara na mafumbo kinaonyesha jinsi malaika walivyo na nafasi ya pekee katika hukumu ya mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja siku ya mwisho katika enzi na utukufu, ataandamana na makundi ya malaika. Wakati mwana wa mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Rejea katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31. Pia siku ya mwisho malaika watakuwa na kazi ya kuwakusanya kutoka pande zote za dunia watu wote waliosababisha dhambi na maovu mbalimbali, kisha watawapeleka mbele ya hakimu mkuu na mwenye haki. Baada ya hukumu, waovu hao watatupwa katika tanuru ya moto ambako watapata mateso makali sana. Rejea katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 13 aya ya 41 mpaka 42. Ndugu mpendwa msikilizaji, malaika wengine wenye tarumbeta watatumwa kila sehemu ulimwenguni kuwakusanya wateule wa Mungu na kuwapeleka mbele ya Baba mwema ili wapate tuzo la milele. Rejea katika Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 31. Siku hiyo malaika watakuwa na kazi ya kuwapiga muhuri watu wema ili wasiangamie pamoja na waovu. Rejea katika Ufunuo wa Yohane sura ile ya 7 aya ya 3. Pia Biblia inatuonesha wazi ushiriki wa malaika katika matukio ya siku za mwisho. Katika siku hiyo malaika wataungana na Kristo mfalme kufurahia ushindi wa Mungu na wateule wake dhidi ya jeshi la uovu linaloongozwa na Shetani. Rejea katika Ufunuo kadiri ya Yohane sura ya 15 aya ya 1. Ndugu mpendwa msikilizaji, kuaga kutoka hapa parokia ya Watakatifu Petro na Paulo iliyopo Tukuyu, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, katika kipindi cha maswali ya Usiwe Imani, ni mimi Frateli Ayubu Polycarp Mwashibiri. Ninawashukuru sana kuipenda na kuichagua Radio Maria sauti ya Kikristo nyumbani mwako na Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera. Naomba tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.